Mwijaku ameamua kumtetea Diamond Platnumz kwa kile ambacho kinaendelea huko mtandaoni. Unafahamu kwamba Mwijaku ni mpinzani mkubwa sana wa Diamond Platnumz, hata afanye nini basi amekuwa akimsema, amekuwa akimkejeli, amekuwa akimwandikia vibaya, lakini leo kupitia peji yake ya Instagram amethibitisha kwamba yuko upande wake moja kwa moja kwa kile ambacho kinatokea au kimetokea baada ya video tofauti tofauti kusambaa. Nimekuwekea story ya kwanza hapo kuhusiana na Diamond na video zake, unaweza kwenda kuitazama na kufahamu ni nini ambacho kinaendelea. Sasa Mwijaku baada ya kusikia hayo yote yanaendelea kuhusiana na video tofauti tofauti za Diamond zikitembea mtandaoni, ameandika na kusema ya kwamba leo nasimama na Diamond sababu hii hali iliwahi nitokea 2021. Mwanamke alisambaza video za utupu za faragha ili niharibikiwe na alidhamiria kunichafua sababu alikuwa anafanya media tour kabisa na kujikiza. Nilishukuru mahakama ilitenda haki. Leo Mungu alinipa kwa matendo aliyoyafanya kwa nia mbaya juu yangu, hivyo nachukua nafasi hii kumpa pole Diamond Platnumz. Na ndio ujue wanawake sio watu wazuri. Badilika, kuwa kama mimi, tulia na zuura, acha msomo, acha ujuaji. Wanawake ni viumbe hatari sana. Kwanza demu mwenyewe wa kawaida, hata sijui ulimfata nini na wewe. Da, pole sana mdogo wangu, pia sanaa yatapita tu. Hiki ndiyo kipindi cha kusikiliza ule wimbo wako sasa. Nenda mahakamani haraka. Hayo ni maneno ya Diamond, amini hayo maneno ya Mwijaku ambayo amemwandikia Diamond Platnumz na amekuwa upande wake kutokana na hicho ambacho kinaendelea sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii, video tofauti tofauti za Diamond zikimuonesha yupo na mwanamke mwingine tofauti na Zuchu. Na mwanamke huyu watu wengi wakiwa wanathibitisha kwamba ni mwanamke ambaye aliwahi kuwa kwenye video ya Diamond Platnumz kwenye wimbo wake, yani video vixen, na inaonekana aliwahi kuingia naye kwenye mahusiano. Ndio maana hapa Mwijaku anamwambia Diamond kwamba aende mahakamani na yuko upande wake, na anasema mwanamke mwenyewe mbona wa kawaida, sijui ulimfuatia nini. Ameandika mengi sana Mwijaku hapo. Wewe una maoni gani kuhusiana na hichi? Lakini pia unaweza kushauri nini Diamond kwa sasa kwa kile ambacho kina mkuta, japokuwa amethibitisha kwamba video ni za muda mrefu sana, za mwaka 2023, ni miaka miwili imepita tangu pale ambapo zimetokea, na ameshawahi kuongea na Zuchu, anasema wameamaliza. Andika komenti yako hapo. Mimi naitwa D3 mjumbe wa burudani. Ibonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pale sisi tutaachia taarifa yoyote, itakuwa ni rahisi kwako kuzipata, lakini pia bonyeza na alama ya kengele kuwa wa kwanza kupata notification zetu. Karibu, hii ni Kajenjere TV.